Sorry haiwezi saidia. Sorry haiwezi saidia. Niache tu.
Baki, for real.
Hakuna. Sitaki hadi kuona. Please niache. Please.
Please.
Please niache. Please. Sitaki story. Sitaki anything about you. Sitaki. Just get out of my sight.
Mnaogopa mimba sana kuliko hata ugonjwa.
Eh, si kwa sababu ugonjwa unaweza ficha, mimba huwezi ficha.
Mbona? Hey. Gen Z
HIV positive.
Amepima 23.
Shika hivi. HIV positive.
Mambo vipi? Kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning, quite hot and chilly at the same time, and it's a very sad moment for all of us here. If you can read from the tone, the mood, even the voice itself, it was something I didn't or I least expected to turn out how it is. But as it is, it's also important to have facts right so that we can know what we are dealing with. Many were complaining, many were blaming us, but truth be told, how about if the guy learned this thing in our absentia? At times it can get risky or even fatal. I felt the need of having that public here so that we can have the best way to solve. And so far, at least we can see if they are here. We are trying to go through it, even though the news is worse. It is something that has not covered one or two people. Yes, we managed to get the guy. We went to visit kila kitu, and it was not the best of the news here. Ilikuwa sad news, and we've been in consultation with different personalities, different lawyers, and we'll even get pieces of advice from you guys, because it's through this that we can know where to go, how to go forward, and how to help these young students. Well, these are second years. She is a nurse, he is an engineer. Very brilliant brain that if we let them suffer in depression or someone to take advantage of them, then we will be losing our future leaders, so future people can be helping us in one way or the other. We should not judge. And I always tell anyone, everyone is a sinner. Today is them, tomorrow could be you. God forbid. How ready are you to face the realities? We are having a conversation hapa, and I want to handle them with utmost sincerity and utmost kindness. I want to understand their story. We want to see way forward, because I've been even having a discussion with one of the psychiatrists and another psychologist as well, who one happened to have been in the same situation, who has gone through bad situation just like any other people. They are willing to come through and help through. But before that, I had to do this follow-up. I had to do this update. This is one of the updates that I may be informing you monthly or after every month. We just get to know how these people are progressing or which direction are they willing to take before things get serious or out of hand. Asanteni sana kwa kuweza and I know it's a sad moment, but reality comes different. And I know it's very hard to absorb it. But nataka nianze na young gentleman, engineer mwenyewe.
Yes.
This is your girlfriend, and I wouldn't wish you later, because I also want to hear part of the story apart from whatever she told me. I also wish aambie watu huku mbele. Story yako na yeye imekuwaje?
So ilikuwa inaanza hivi. Nilikuwa nakaa Kuria where I had my parents. So it was 2 weeks to KCPE. I had a message that hiyo siku wazazi walikuwa wameenda kuona their friends meeting. So walikuwa wanarudi wakapata accident at the road. I didn't expect. So from there I was no sikuwa na option. I didn't have any option. So I tried to, watu wengine wanakuja wananiambia sorry, things happens. Kitu yote hufanyika tu, ni hali ya dunia.
Sasa mi nilikuwa najiangalia, I was like a child, nilikuwa nakaa mtoto. That was so, nilikuwa kijana mdogo kabisa. So I went to my uncle's place. Uncle yangu akaniambia that kuna opportunities ukiendelea na shule, assume ni kama they are there. But mi nikamwambia the way my parents walikuwa wananitreat, it was so good. Walikuwa nakaa like they are the people I have alone. So I decided to just give up to school. If it was not my cousin, alikuja akaniambia nisieke much in sorrows na pia shule inaweza nisaidia. So the way alini advise a bit, nikaamua let me follow the lead. Juu pia yeye alikuwa same same, tulikuwa tuna do wote KCPE. So I went back to school. Teachers wakanisimamia, wakasema sorry, they'll take it up to the end. Wakasema pia niwachukue kama wazazi wangu. Nikachukua tu hivyo same. So sijui it was ni curse ama ni nini. Juu ili happen, I didn't expect how venye niko mdogo, wazazi wakapata accident wakaenda. So I blamed myself. Why was I brought in this world to suffer this way nikiwa mdogo? So I moved, nilienda nikapitia counseling, everything. Yes, saa zingine unajua counseling zingine watu hawezi kubali. So mi nikasema let me go back to school, do my KCPE, maybe hopes zitakuwa at the end. So nikaingia shule, nikafanya KCPE, nikapass, got my fly wings, nikapatiwa scholarship to campus. So to campus, few days kwanza anza the first year, you know hizo process zote. So kitu kukaa kwa nyumba hivi, nilikuwa nishalipiwa kila kitu, hostels, all the fees of all semesters. Sasa kukaa kwa nyumba, one day nikasema kitu ikakuja tu kwa kichwa ikaniambia, enda church, enda church. Sasa mi nika assume ni kama there is something there. Nikienda church maybe doors they will be open. Juu wengine husemanga mlango hufungwa, ingine inafunguliwa. So mi kwenda church, nikakaa, nikatafuta a bench on the front side. Nikakaa, I was there early, tulikuwa like teenagers mostly. So on my side, on my left side, there she was. Sa nikakaa, she noticed that kuna venye nilikuwa other times nalia. Tukifika time yenye mnaambiwa kila mtu ajiombe, aambie Mungu kile kenye anahitaji nini. Akarealize niko somehow sorrow, nataka kutoka church early ni escape those other things. So akakuja akaniita kando after church, church imeisha. Akaniambia nimeona uko poa, akajiintroduce, akaniambia yeye anashindanga kwa hiyo church. So mi nikamwambia yes, ama mi ni mnew na nimekuja campus, niko na that Sunday niende church. So haikuwa more distance. Akaniambia kaa tunaweza take a time we sit, aniongeleshe, aniambie hizo, nimwambie nimuexplainie the sorrow story. So mi nikakaa nikampatia all the story. Akaanza kuni advise like a good girl, akaniambia usijali, the door hufungwa ingine hufunguliwa, Mungu hujua nini anapanga then. So akaendelea na the stories kunipatia motivations, nikakubali, nikasema ni sawa. Nikamwambia I'm late at home juu pia gates zilifungwa, as you know the first years hizo strictness. So mi nikaenda. So for every Sunday nilikuwa naenda church because I saw the girl ako somehow anamotivate mtu, ako sawa. So nikashinda nikienda church because of that. At the end nikakuja nikaona the girl anaweza ni accompany. Nika feel there is something between us, maybe yeye ndo the open door. Na alafu nikamuuliza about the course, akaniambia anafanya sasa hiyo nursing.
Nikafurahia, nikasema nursing, these people wanakuanga good, honest. Nikaenda actually nikamwambia the truth, nikamwambia kaa tunaweza meet for just a date, venye watu wanasemanga dating. So the day ikafika, until the time katupata kwa barabara. Ilikuwa actually ilikuwa twende pahali because nilikuwa nimemwambia twende out, kwa nyumba isaidii hivyo sana. So kwenda out ndo katupata. So I was so scared how she can do that. Kulala na lek kuna HIV. Mpaka hadi siku hizi nilikuwa naenda church because of her. Hadi jana ukinipigia, sikuwa na anything ya kufanya, yani nilishindwa nini ndafanya. Kwenda OC nikapimwa, nikaambiwa me too I'm HIV positive. So nilishindwa how would I do? Mpaka hadi nikaenda nikanunua pombe, kitu yenye sijaionja. Nikaenda hadi nikanunua, nikakunywa. Hata ile accent yenye nilikuwa naongea nayo jana, hata ulikuwa una notice. Hata nilikuwa hadi nilikwambia sikuji. If it wasn't for you kuniambia just come, kuni confront. So mi hata nilishindwa nini ndafanya. Jua comes. Ameniharibia career, kila kitu. Sai hadi nishapigia watu wenye walikuwa washasema watani scholarship hadi kwenda UK. Hadi nikamwambia waache tu juu sasa haitanisaidia. Nishaharibiwa kila kitu, nimeharibiwa career. Niko na watu wananitegemea ushago. Wana expect mi nimalize shule, nikuje nikawasaidie after nishapata job. Sasa ndio hiyo sahii nimeharibiwa career. Hadi nakunywa pombe, sijaionja vile nilikuwa nampenda. Sahii sasa yeye sahii ameshaniharibia. Sahii hata nishindwa hata ndasemaje. Sijui hata venye hata itakuwa. Juu mi hata nimeshindwa bro. Mi sijui venye ndakuambia. Mi siwezi kaa na shetani. Shetani, mtu anaenda anapata HIV anakuja all those days. Na mimi nilikuwa nadhania tuko na future ahead. Nilikuwa nishasema Mungu ashanipea mtu mwenye nilikuwa nataka to keep me up company. Alikuwa anakaa ni kama mamangu, ananicare everything. At the end ni HIV. Is that hiyo inaweza kuwa fair wallahi? Sasa mimi nashindwa ndafanya aje.
Kuna this road about that. Wenyewe sawa. That's why hata niliamua ukuje tu have a very sober conversation. Tuone way forward, tusaidiane because it's already a sensitive matter. Madam, mimi kitu nataka sana ni ukweli kutoka kwako. What happened? How did it happen? Tafadhali. And how comes you had to wait until mimi ndio nawapata? Because I believe if you really loved your boyfriend, ungekuwa open to you kumwambia hivi na hivi, what should we do way forward? Because I'm assuming hata singekuja ingekuwa tu imeendelea hivyo, na who knows, ama God knows what would have happened. Angeenda find out baadaye, yet he trusts you very much.
Nitaanza tu kusema babe, I'm sorry. Haikuenda hadi hapo, haikuifike hapo. Na si ati sikuwa najua, like nilikuwa najua ati niko hivyo, lakini sikutaka ujue na nilikuwa naogopa kuambia juu nilijua utaenda. But the moment nilikuwa nakupenda but nilishindwa kuhold. Na ndio maana that day hadi uliona nilikata kupeana simu. Not that ati sijui nini iko hapo najua, lakini niliogopa.
What happened when you defer? Chana hata na kupeana simu ama kuogopa. Ilifikaje ukafika huko?
So mi nilikuwa tu shule venye amewaambia. Ilikuwa about receipt. Hadi mi nilikuwa niko na sponsor. Ananisponsor kusoma.
Because niko okay, sina both parents, niko na mzazi pekee. My mother is a single mother, na pia si ati anajiweza hivyo sana, but nilipass nikaambiwa ndasomea nursing because it was my dream. So nilifail na kaa ningefail singeweza kulipwa hiyo school fees yote ya shule juu obvious wangeniambia tu sasa juu umeanza kukua failure, you just acha tukuache ujisomeshe mwenyewe. Nikasema let me take this chance niongee na lecturer. Lecturer akaniita kwake. Sijui ni I don't know what happened because nilifika, nakumbuka nilifika nikiingia, from there sikujua nini happen. Sikuelewa juu hata sikumbuki kama ni alini drag ama sikumbuki. Ile ilikuwa tu a very smart house na the way alikuwa anaongea tu like a good person. Mimi sikuwa najua ati ako na ugonjwa or something, but because of the receipt juu nilikuwa nataka hiyo grade na hizo marks, nilihave tu kuenda na aliniambia kuna kitu lazima nifanye before anichinchie hizo marks ama hizo grades. Na sikujua itafikia hapo that ati ndajua ako HIV positive, but nikasema not siku moja itasaidia, siku moja haita nini, like haitafanya anything, but sikuwa najua.
Uko unajua aje? Uko unajua aje? Uko unajua aje?
Babe, I'm sorry.
From all those days tumeshinda na wewe.
Babe, si I'm sorry.
From December to January, uko unajua aje? You have ruined my life actually. You have ruined my life.
Sasa nimuulize swali tu, baby girl. First of all, are you sure hii kitu yenye unasema, tukisema we are seeking the legal action, because unajua kuongea hapa ni rahisi, unaweza zisema kwa koti.
Eh, naweza sema.
You remember everything vivid?
Si kila kitu kabisa juu nikienda nakumbuka nilifika vizuri. From there sikumbuki nini ingine iliendelea.
Were you raped?
Yeah.
Ukisema you are raped, did you tell anyone?
No.
Did you do because hata kwa chats zako niliona in follow up haiko inakaa rape. Are you sure you are not willing to?
Yes, I was not really.
Mbona hizo time zote bado hujaambia your guy up to when I told him? And you, how did you find out uko positive?
Nilikuwa Mi nilienda tu hosi, kwenda tu hosi like vile hizi hosi venye watu wanapimanga tu mtu randomly. So mi nikapimwa nikapatikana niko nayo na nikashindwa kumwambia juu nilijua ataenda.
Did you still continue having sex together?
No.
Kubwa, mli have sex together hii January?
No, ni December. Tulikuwa na hii December. Hii January, actually hii January hatusemi. It was just once.
January pia ni once without protection.
Yeah. Yes.
Mbona basi Januari bado ulilala na yeye without protection?
Juu obvious yeye ni mtu wangu, mbona nitumie protection na trust na ananitrust.
Na si already ulijua uko positive? Wewe kama nurse, mbona ushajua wewe ni positive bado unalala na if you love her? Ungekuwa kwa his shoes hauzi, unaona how messed up he is.
Inakaa ni kama amezoea hiyo kitu juu
Babe, si kitu nimezoea.
Nikaa tu umezoea, hata nashindwa. Ushaniharibia life actually. Mimi hata sijui kama uko na brother, hata acha tu aende tu anifanyie tu hata hiyo engineering. Juu mimi nisha give up. Mimi hata sioni hata nikiendelea. Nisha call off that semester.
Babe, I'm sorry. Lakini ilikuwa
Sorry nini? Sorry itatoa HIV. Sorry itatoa HIV surely. Sorry itatoa HIV.
simjaribu tu kumuongeleshe.
Namwongelesha ndio najaribu kuangalia your consequences. Is this something you knew? Yenye unajua hata wewe mwenyewe uko reliable, unaweza kuwa arrested for vitu zingine. Najua uko na AIDS bado uta proceed tu, si ati uko unajua. Even without protection. What was your intention? Unataka
Wanataka tu kuniua. Si ndio?
Babe, I'm sorry.
Kama kuna mtu amekutuma tu ni wewe uniharibie life. In fact hadi nilikwambia niko orphan.
Babe, I'm sorry. Si nimekuambia iko ifike hapo. It was not planned to do this. Na unajua tunakupenda, hakuna mtu mwingine.
Kama unanipenda si ungeniambia hiyo kitu kitambo. Ungeniambia uko na HIV. We would have seen what to do. The best ni kutaka kuniharibia life.
Bro, mimi naona hata the best ni kutafuta solution.
Hapa hakuna solution. Hakuna solution.
I understand situation uko hii right now, but first of all, the best advice pia naweza kupatia is we handle this positively and the best way forward. Hii si mwisho wa maisha. Secondly, hakuna haja uingie kwa alcohol because of this. Because ni depression direct and it will cost you. I'm very sure there are so many people looking up to you, si ndio?
Yeah.
Itakuwa disappointment if you give up on them.
Sasa hadi nimeshindwa nini nitafanya. Mimi hata nataka tu nenda tu ushago, nenda kwetu Kuria. Yaani hata niende tu hata nikufie huko. Juu sasa
Usimake decision hivyo because
Babe, huwezi sema hivyo ati unaenda after everything.
Usiniite babes. Juu sasa unaniita babe na unataka kuniua. Sasa ni ya nini? After ushanipea.
Ndio your first girlfriend.
Yeah. Hata sijai kuwa na girlfriend. Ni yeye.
Babe, huwezi sema hivyo shwali. After everything.
Hata ningesikiza wale wenye walikuwa wananiona. Walikuwa wanashinda wanasema Boke, wachana na love. Boke, achana na love. Mimi nilikuwa na assume nikisema huyu ndiye mama, huyu ndo yeye ndo future. Because of all the things alikuwa ananionyesha, caring, kindness. At the end unanionyesha hivi. Death.
Babe, surely mbona unasema hivyo after everything?
After everything what?
Tumekuwa na hizo siku zote, everything.
After everything what? Hizo everything, hizo siku zote. Si ungeniambia basi. If you were loving me, ungeniambia.
Nilikuwa nimeshindwa vile nitaanza aje surely.
Unashindwa aje? Mimi kuna kitu nishai kuficha. How come so unanifichia? In fact, this is a serious thing. Ama unaonaje bro? This is a serious thing.
Ongea na yeye for one minute kwanza, nikuesikie tu one minute, ongea na yeye.
Babe,
Kunibeba, achana tu na mimi.
Babe, aki babe, tukue serious. Kila kitu tumego through together. Huwezi niambia unataka kurudisha go after everything.
Ah, niende.
Kwa pamoja almost one year. Tunini like tutaka tu together, taka tumeshare, tunashianga kila kitu yetu.
Ah, hakuna. Hapa hakuna. Actually hata ungeniambia the situation, ungenipeleka na case.
Babe, I'm sorry. Babe, I'm sorry.
Nakwambia sorry haiwezi saidia. Sorry haiwezi saidia.
Babe, I'm sorry.
Actually sorry haiwezi saidia. Nothing.
Sorry.
Hakuna kitu inaweza saidia. No. Niache tu. Niache tu. Sorry haiwezi saidia. Sorry haiwezi saidia. Niache tu.
Aki, for real.
Hakuna. Sitaki hadi kuona. Please niache. Please.
Babe, please.
Please niache. Please. Sitaki story. Sitaki anything about you. Sitaki. Just get out of my sight. Sitaki hadi kuona.
Usiniangushe hivyo, please.
Bro, tufanye hivi because I talk to someone our psychiatrist, a very professional person.
Babe.
Kwanza, there's no need of calling off the nini. And na whatever you're telling us, you are very sure unaweza zisema kwa court if we decide to sue
I'm ready.
the lecturer,
I'm ready.
Because it is your story, it's not our story. Start the professional way. Atuacha na bro hapa because hata wewe you have to be here. We follow the legal way, but for bro, not all is lost. Najua there is always second chance and God has his reasons. Usikuwe harsh on mama sana because hatujaangalia, maybe she was also a victim of circumstance. Sasa tu mtulie tu, nami kuja tu keti.
Let's keep
Nisitoke tu mbele yangu, sitaki kukuona.
Okay. The best thing tunaenda kufanya hapa, because there's a serious matter and it's a legal matter as well, and it entails, I will forward hii kesi, tunataka tuifuatilie, and most importantly you cooperate ndio I'll hand you over to our psychiatrist too. Mwanzo tu naelewa saizi things are hard. The only thing I want you to promise me, first of all, achana na mambo ya kucall off sem. Sasa imebaki we have a serious talk.
Mwambie
Usiende hata
Mwambie tu kwanza hata achane na pombe, kitu hajaitumia surely babe.
Pombe achana nayo because that is the worst part yenye unaweza fuata yenye itakumess. Tunaenda from here, we are going to handle your issue and I'll give you update probably if all goes well or if all things don't turn out well. But for now, just let's keep calm. Let's have them in our prayers. Most importantly, let's watch out there. Not all that glitters is gold. See you when you see us. Till next time. Adios.